E bana, kutokea Noisemaker Material Noise ya Rachuga tumebahatika kukutana na producer wa Noisemaker anaitwa Lick Touches, ama kwa jina lingine unaweza kumuita Bob Lyn. Mambo vipi?
Shwari baba, mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Mfungo unaendaje?
Tunashukuru Mungu, siku zinaenda, tuko salama, tunashukuru.
Pole na taarifa za msiba wa Maunda Zoro.
Bana, pole na wewe pia, asante sana kwa sababu ni msiba ambao umetushtukiza, lakini pia ni mapendekezo yake yeye Mwenyezi Mungu. Hatuna budi kumshukuru kwa chochote atakachokifanya.
Kama producer, naamini kabisa kupitia kazi za Maunda pia ulikuwa unajifunza vitu. Kwanza Maunda Zoro wewe umemfahamu ukiwa katika umri gani? Maana naamini kabisa kwamba ulikuwa bado mdogo kipindi hicho anafanya muziki.
Ya, ni kweli nilikuwa mdogo na alikuwa anafanya mziki mzuri kwa kipindi hicho, na hata kwa kipindi hiki alikuwa bado anastahili kuendelea kufanya mziki mzuri, lakini Maunda Zoro ni msanii ambaye nafikiri mimi toka naanza kumsikia mimi nilikuwa mdogo sana. Kwa hiyo kipindi yeye anaanza gemu mpaka hapa alipofikia Mwenyezi Mungu amemchukua, nafikiri ni msanii ambaye alitakiwa apewe heshima kwa sababu ameweza kumaintain vizuri, hakuwa na skendo skendo ambazo tunaziona kwa watu wengine, hata kama tunazisema ni kiki, lakini kwake yeye nadhani hicho kitu hakikuwepo kabisa. Yeah.
Utofauti wa muziki wa Maunda Zoro zamani na wasanii wa hivi sasa hivi unauona wapi?
Nafikiri zamani kidogo Bongo Flava ilikuwa ile ni pure Bongo Flava. Watu walikuwa wanafanya Bongo Flava ile original. Ukiangalia sasa hivi wasanii ambao wanafanya Bongo Flava original wa zamani tutawahesabu ni wachache sana. Lakini pia sio kitu kibaya kwa upande wangu. Lakini ukisema tuhesabu Bongo Flava pia inayofanyika ni tutapata watu wachache sana. Hii haiashirii kwamba mziki wetu unaenda kufa, hapana. Hii inaashiria mziki wetu unaenda kukua, isipokuwa labda pengine katika tunaposema kwamba mziki unakuwa, tuhakikishe kwamba Bongo Flava hii hatuiachi kabisa. Yeah.
Wewe unahisi kwamba wasanii wa kizazi hiki haswa haswa wasanii wa kike wana yapi ya kuendelea kuyaenzi kutoka kwa Maunda Zoro?
Nafikiri kufanya kazi nzuri tu, kufanya kazi nzuri, kupush mziki, kufanya promotion kubwa, kwa sababu kupata fame sio kitu kidogo. Dada zetu wale wa zamani wamepata fame kwa sababu pia ukiangalia zamani ilikuwa talent zile ambazo zikichukuliwa na kwenda kusapotiwa zilikuwa ni za ukweli, yani zilikuwa ni zina, ukisikiliza una feel kabisa music. So sasa hivi muziki umekuwa kama mtu hata kama huwezi kuimba, ukiingia studio ukiimba hata kama ngoma sio kali, lakini as long as mtu ameweka promotion kubwa tunaona inasogea. Which sio kitu kibaya, bado ni biashara. Kwa hiyo wadada waliobaki nafikiri kazi yao kubwa ni kujifunza na kuangalia namna gani, mbinu gani watatumia kwa ajili ya kuweza ku maintain kwenye status yao kama dada yetu Maunda Zoro. Yeah.
Bana, big time sana, muda wa kufuturu.
Shukrani sana.